Kwa ushirikiano umekosekana, hii nyumba isingeungua kuwa hivi. Maji watu walikuwa nayo yani.
Kwa majina naitwa Sergeant Shabani, ni mchaji wa shift ya leo, lakini pia ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Tulipata taarifa tukio hili ilikuwa mida ya saa 2:20 kwa mtaa ya Kitendagulo na nyumba inawaka moto. Kama ilivyo kawaida yetu, tukatoka kituoni mapema tukaja eneo la tukio, tukatumia kama dakika 20 kufika eneo la tukio, na tumefika hapa tukakuta nyumba imeshika moto, nyumba ya vyumba 6, na kulikuwa kuna nyumba jirani pia. Kwa hiyo tukaanza kupambana na moto na tukafanikiwa kuokoa vyumba viwili, kwa maana chumba kimoja na store na sehemu ya jiko, lakini vyumba vitano vyote vilikuwa vimeteketea na moto na vitu vyote vilivyopo ndani na baadhi ya vitu vichache ambavyo vilitolewa, lakini vitu vingi vilikuwa vimeshaungua na moto ndani ya nyumba. Kikubwa tulichokifanya, tuliweza kupambana na moto ili usiweze kuhamia kwenye nyumba ya jirani. Ila tulifanikiwa tukaudhibiti moto kushirikiana na wananchi, na mpaka sasa moto umeshazimika na ile eneo lipo salama na wananchi tumewatawanyika warudi kwenye shughuli zao za kawaida. Na nyumba hii ilikuwa inaishi na wapangaji wawili pamoja na familia zao, kwa sababu mmiliki wa nyumba alikuwa hayupo, anaishi Bukoba vijijini, na hao walikuwa wamepanga wote walikuwa wanaishi ndani ya hii nyumba.
Walikuwa na watu wangapi jumla?
Jumla wapangaji walikuwa wawili, lakini wote walikuwa wanaume zao na watoto wao.
Mpaka sasa hali zao?
Mpaka sasa hali zao sio nzuri, ingawa ni wamepata shock kutokana na aina ya tukio na baadhi ya vitu ambavyo vimeunguliwa, kwa sababu ni taharuki, nyumba imeungua na makazi tena hawana. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwepo hapa, lakini nafikiri taratibu zingine za kwa ajili yao zitaendelea, lakini si upande wetu kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumefanya ambacho tumekikuta eneo la tukio na tumemaliza. Tunashukuru Mungu tumemaliza salama. Taratibu zingine.
Sema tu kwamba moto ulishakuwa mkubwa kama hivi ambavyo ulikuwa mkubwa, lakini wenzetu wa zimamoto ndio wakawa wamefika. Shida na wenyewe wamechelewa kupata taarifa, lakini toka matukio yakianza kutokea, mara nyingi wakipata taarifa kwa wakati wanafika eneo kwa wakati, na tunajua mita yetu ilivyo, mpaka mtu aanze kuelekezwa huku na afike aanze kuletwa mpaka huku, sio sehemu ambayo mtu ukimtajia moja kwa moja anaweza akafika huku, lakini wamefika, wameweza kuuzima moto huo. Lakini mheshimiwa diwani tuko naye hapo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe, lakini na wanajamii pia katika eneo hili. Hii ni familia, ni wenzetu tuliokuwa tumekaa nao. Leo tunasema mheshimiwa diwani aone tuna wanalalaje hao watu kwa huduma za kawaida za usiku huu, lakini pia na wanajamii pia tuone tunasaidianaje. Lakini baada ya hapa pia tutawanyike, turudi kwenye maeneo yetu, tusiendelee kuleta lile kundi kubwa hapa pia, lakini wote tuondoke kwa amani pia, tusababishe vurugu kwenye sehemu zingine. Tunashukuru sana zimamoto.
Asante mheshimiwa.